Wenye pesa hatusemi, tunafanya vitendo.
Vitendo
Ai, we vitendo. Wenye pesa waongei, waga wanafanya tu vitendo, matukio tu, na mtamsema mtu we, ila mwenzenu anawekeza
kabisa, matukio tu. Bana. Yaani we kazi yako si mdomo, we mwenzako anaweka hela
mdomo. Wengine hata kiwanja cha square mita nusu hawana.
noma.
Kuna watu wana maeneo wanamiliki.
Wakina sisi hawa tuna kitu jamaa.
Unaambiwa hata cha familia tunikiona nacho nayo ni mali. Hata kama ni ya familia na wewe si upo kwenye familia. Kwa cha kwako mwenyewe.
Lakini inatakiwa uwe na cha kwako mwenyewe, umekitolea jasho.
Ndio.
Anatudodesha maana anatudodesha sisi. Unajua Dar es Salaam hapa ukipata kiwanja basi wewe una bahati sana, na hasa kwa sisi ambao kwa saizi ya kati, umenielewa vizuri, yaani ni vijana fulani ambao tunatakiwa tuwe na kwako, uwe na maisha yako umejenga, inakuwa ni vizuri.
Mm. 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 Mm.
Lakini kukipata kiwanja ndani ya Dar es Salaam, kazi unayo.
Hiyo ndo shughuli. Ah, inakuwa ni bei.
Kazi unayo. Ni bei, kwa sababu kwanza upo wenyewe sasa ndo mjini hapa.
Mm.
Tuko town. Tunaelewa, ukiishi mjini, mimi nadhani kwamba michongo yote ambayo inapatikana hapa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Ndio. Mm. Sasa bwana, kuna video ambayo akionyesha moja ya asset anayoimiliki, kiwanja kikubwa. Mwenyewe anakuambia square mita 6,000.
Ndio
Kiko maeneo ya Kawe, mwenyewe anakionyesha.
kiko mjini.
Yes, unajua Diamond ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana kuwekeza kwenye asset ya viwanja.
Yeah, ni jambo zuri.
Kwa sababu nasikia pia kuna nyumba anajenga nyingi tu. Kuna kipindi pia ilikuwa ile story kwamba alikuwa anaandaa kijiji chake mwenyewe, yani pale pale ni kutakuwa kuna ofisi, kuna kila kitu kinakuwepo. Ilionyeshwa kwa kipindi fulani kama hoteli fulani hivi, yani imekaa kama yani villa fulani hivi amazing.
Yeah. Kitu kipya yani, kitu tofauti.
Mm, ndio.
Toka 2009 mpaka hii 2026 ni mtu ambaye anahesabu mafanikio tu.
Mm. Yes.
Umeelewa? Ups and down zipo, lakini bado tunaona maendeleo yake yanakuwa ni makubwa sana.
Mm.
Haja hapo kaonyesha tu ni kiwanja ambacho kiukweli ni kikubwa na nadhani anatarajia kujenga.
Ndio. Sawa sawa.
Maana ya kuonyesha kiwanja ni nini? Maana yake anatuonyesha sisi ambao tulikuwa hatuna.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Au wale watu ambao wanaweza kumzungumzia Diamond kwa namna mbaya, si ndio?
Mm.
Maana mtu anaweza kaonyesha kama tumemwona Harmonize.
Hivi ni alishare? Kwa hiyo design fulani kama wanaigana au?
Baada kama unakumbuka Harmonize alikuwa anadaiwa hela kama milioni 60, milioni 60 ya nyumba, kodi.
Kwamba masuala ya kuhusiana na kodi, kulipa kodi, yes.
Baadaye yule mzee akaja akasema, oh, sijui nini hajanilipa na nini. Kwa hiyo Harmonize akaona huyu asintanie, mimi na uwezo, umeelewa, yani kumwaminisha watu na Watanzania kwamba yeye anaweza kulihimili hilo deni.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo akaonyesha pale kiwango chake cha hela ambacho yuko nacho ndani, which is sio kitu kibaya. Ndio alichokifanya Diamond.
Ah, kwa hiyo Harmonize alianza kuonesha utajiri wake, kafuata Diamond. Kwa sababu nimeangalia kwenye Insta story yake, baada hapo ndo akaposti kile kiwanja. Ni kiwanja kikubwa actually. Kwa sasa huenda kuna labda kuna minong'ono imezungumzwa juu yake, ndio maana akaamua kuonesha mali zake hadharani.
Na labda minong'ono imetokana kutokana na watu walikuwa wanasema kuhusiana na kodi, kama unakumbuka kwamba amepanga na nini ila kodi au kuna ushare na nini na nini, unajua zile maneno yanakuwa ni mengi sana kwenye mitandao, people wanaongea sana.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo Diamond akaona mimi nina kiwanja, inawezekana kiwanja kipo muda mrefu sana na kisahau tu, umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo katika kuwajibu akawajibu kwa pigo la vitendo kama alivyofanya Harmonize.
Mm.
Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Dar es Salaam mjini hapa, umeelewa, na kiwanja kiko, umeelewa, miraba sijui ndo nini wenyewe wanajua.
Ndio. Mm. Siku ya mita 6,000 nakwambia ni kiwanja kikubwa.
Kwamba ni kiwanja ni kikubwa. Kwa maana ana uwezo wa kuihamisha ile WCB pale akaipeleka,
Mm. Huku. Na pale sinasemekanaga umepanga pia wale.
umeelewa vizuri?
Siko
Kama amepanga ni sawa, kama wamenunua pia ni sawa, lakini all in all kwamba inasemekana kwamba amepanga, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo Sio tujue Diamond kuonyesha kila kiwanja, maanake ni kiwanja chake ndo kipo town. Inawezekana ni kiwanja kaonyesha kwa sababu labda kiwanja
Akaamua tu kukurupuka na kuanza kuonesha kwamba ni jamani na kiwanja kikubwa. Kwa nini vitu vingine hajawahi kuvionyesha? Kama tunasikia kuna maeneo wapi na wapi mpaka watu wayachimbue waangalie. Sasa yeye kaamua kuonesha.
Au inawezekana hicho kiwanja kanunua tu juzi.
Huenda labda kuna jambo labda.
Umeelewa vizuri?
Kwa story bado mbichi mbichi.
Inawezekana kanunua juzi baadaye akaposti.
Kwa hiyo anaonesha watu jinsi gani ambavyo yeye anazidi kuwekeza kwenye maeneo.
Inawezekana kwa sababu kama alikuwa kilikuwepo muda mrefu angekuwa kashafanya tukio. Unajua pale mjini, alafu mara nyingi sana kiwanja unapomiliki unaponunua kiwanja unaambiwa ujenge.
Ndio.
Serikali inakwambia ujenge. Alafu ukiangalia kile kiwanja kipo road na baba, yaani unaweza ukafanya kitu chochote, kiwanja ni kikubwa.
Mapema.
Mimi ni kwamba kile ukikiacha kwa muda mrefu serikali inaweza taka kunyang'anya. Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo Diamond nia na madhumuni sijui ni nini, lakini ametudhihirishia kwamba kuna kitu chochote kinaweza kikatokea kwenye kile kiwanja.
Yes.
Maybe anaweza akajenga mjengo, akajenga msikiti, chochote kwa sababu ni kiwanja chake katuonyesha. Which is so kitu kibaya.
Kwa hiyo jambo liko hivi
Lakini sasa mimi si mpaka najiuliza yani nini maana yake?
ya kutuonesha vile, yani maana yake. Muda huo dada mtu naye bwana akaanza kuzungumza naye hata hii mara eti nyumba yake anaipangisha, mara anaogopa kukaa peke yake, ni vitu kibao, drama nyingi.
Unajua mimi nilivyomsikiliza alisema kwamba ameshakana, unajua maisha, unajua unapokuwa kwenye daraja, hata wewe Sami unapokuwa kwenye daraja la 10, umeelewa vizuri, maanake daraja la pesa, maanake unaweza kufanya kitu chochote. Umeshakaa na asset ndani, labda makochi, masofa, TV, umeelewa? Na sasa hivi kuna makampuni tofauti tofauti ambayo yanaweza kubadilisha nyumba yako kwa siku moja au siku mbili tatu, ukaondoa vitu vyote vilivyoko ndani, ukatia kabati mpya, vitu yani ukafanya.
Ndio.
Na ndio maana Esma akasema alivyokuja akasema, jamani, wamekaa muda mrefu na vitu vilivyoko ndani hawawezi kuvitupa, kwa hiyo wanataka kugawa kwa jamii, si ndio?
Ni kweli.
Maana yake ni nini? Maana yake tayari wanaingiza bidhaa mpya ndani.
Na kwamba familia imejipata.
Ukizungumzia imejipata, sio imejipata sana. Kwa sababu ya imejipata sana, maana mambo haya yanaonekana Ulaya sana.
Imejipata zaidi. Ayo.
Yaani kwamba kuondoa vitu tena Ulaya huwa wanavitupa, vinawekwa tu sehemu, vinatolewa ya
Nasikia vitu used au mtumba. Kumbe watu washavichoka.
Na ndio maana kina Esma hawezi kuvitupa kwa sababu vitu vyao vya gharama.
Yes.
Kwa hiyo wanataka watu. Kwa hiyo kama wewe umepata hiyo fursa, unaweza ukasogea kwa Esma pale, ukiwa umebahatika, una bahati nzuri, utapewa kama utapata sofa.
Unapewa. Lakini sio wamesema wanawapa ndugu.
Si ndo ndugu ndo sisi.
Ndugu zao. Wewe ni ndugu yake.
Maanake ndugu kwa nini amekuja kwenye mitandao?
Sio kawaida wale watu maarufu kutangaza mambo yao.
Mimi nachokiona
Sasa enda pale useme na mimi ni ndugu yenu jamani.
sasa, ngoja ngoja. Wewe utakunambia ndugu wa Diamond au ndugu wa Esma wana shida na hivyo nini? Unajua familia kubwa ile,
Mimi yaani kuna wale ndugu, unajua ukishafanikiwa huwezi kusaidia ndugu wote. Sio leo.
au ndugu
Huwezi kuwapa maisha mazuri ndugu wote. Kuna wale ndugu wengine ambao bado wanaendelea kuhitaji, kwa hiyo unawapa. Kuna baadhi umeshawasaidia.
Sawa sawa. Kwa hiyo anawapa ndugu, so sisi watu wa kawaida.
Kwa kawaida ndio nani?
Yaani manangu.
Wewe ni wa kawaida gani?
Sasa mimi sipo kwenye undugu, yani sija share damu, si ndo undugu uko hivyo.
Wenyewe wanawapa ndugu zao, marafiki, ndugu marafiki.
Yeah, ni kitu kizuri.
Basi.
Yeah, ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa Esma na familia pia kufanya hivyo kitu. Lakini kwenda mbele nadhani tu angetangaza kwamba bwana tunatoa tu misaada, njooni hapa.
Basi. Watu wanasema drama nyingi, familia imekuwa na drama nyingi.
Yeah, familia kama hii kubwa sana lazima itakuwa na mambo hayo, mazungumzo yatakuwa mengi, watu hawapoi.
Eti ni drama.
Unajua juzi tu Diamond katoka Mwanza, umeelewa? Kwa bana watu hawapoi, drama lazima zitakuwa ni kubwa.
Ndio, ni kweli.
Ah, noma sana.
Ni kweli kabisa.
Bana.
Sawa, story ndio iko design hii hapo.
Yeah, kwamba this time around Diamond tegemee pale Kawe. Inawezekana kutakuwa kuna inawezekana kajenga msikiti, ajenge hata msikiti.
Tadondoka mjengo mmoja wa maana. Mashallah. Unaweza. Muda tu tutaona hilo eneo litafanya shughuli gani.
Mwijaku bwana huwa anamsumbua sana Diamond.
Amezungumzia pia hii issue ya kuhusu mali.
Mwijaku anamsumbua sana Diamond. Kazungumzia vitu, labda Mwijaku huwa anajichomekea chomekea tu vitu vingi. Issue ya Diamond kwenda Mwanza kama uliona, anamsema kiasi kwamba unajua vizuri. Tunakumbuka hivi juzi Alikiba aliperform sijui wapi hapa. Jina limenisahau, limenitoka. Anapambanisha. Yule jamaa bwana anajua kupambanisha.
Alikiba Nesa aliperform Mwanza pia.
Alienda Mwanza, baadaye alivyorudi
Aliperform pia, ilikuwa ni show nzuri sana.
Superdome. Bwana mimi asante sana Deo Mpemba na kukubali sana. Kwa hiyo Mwijaku amekuwa anamtia sana Diamond kwenye mdomo, na hii issue ya kiwanja atakuja na lake.
Lazima atazungumza.
Lazima.
Hashindwi.
Lazima, yani lazima.
Leo jua alizami. Jua alizami.
Subiri tuone, twende tuone. Wanasema twende tuone. Bwana, what's gonna happen?
Sawa, story ndio iko hivyo. Labda tunaweza kuwa na maoni kwamba Diamond alichokifanya amepatia ama amekosea. Tunakuachia wewe mtazamaji kutuambia kile ambacho Diamond kakifanya ni sahihi ama si sahihi. Comment, kulike na kushare.
Yeah, dondosha tu comment zako hapo, tuko live na maisha. Hii ni Gossip Table, kuna mambo mengi sana na tumemzungumzia Diamond. Kiukweli ni one of the baddest in Tanzania. Yaani usipomzungumzia kushoto utamzungumzia kulia, usipomzungumzia kijiweni utamzungumzia chumbani.
Mtamzungumzia kulia.
Kazi kwako sasa.
Kazi kwako. Mimi hapa ni Sami Baby.
Bana, mimi naitwa Ching the Baddest. Asante sana, endelea kusubscribe au vipi bana, tuko live na maisha. Kutana tena wakati mwingine. Bye.
Bye.